Cha Suluhu aliacha machozi yamtoke shibe yake kwani asingeweza kujizuia. Aliacha ni dondoo kifo cha Suluhu. Aliacha machozi yamtoke shibe yake kwani asingeweza kujizuia. Barua ile ilimfichulia siri si haba. Thibitisha kauli iliyopigiwa mstari ukirejelea hadi kifo cha Suluhu. Barua ile ilimfichulia siri si haba. Dondoo ni nani?
Abigail.
Abigail.
Chapi hapo utasema ni uzungumzi nafsi
Ni uzungumzi, si ndio? Ni uzungumzi nafsia wa Abigail uko wapi?
kwenye chumba.
Chumbani, si ndio? Alikuwa amesoma barua ya nani? Alikuwa anataka kumuua Suluhu, akaona barua ya Bi Suluhu kwa Suluhu.
Suluhu.
Mwalimu amerudia swali.
Barua ile ilimfichulia siri si haba. Thibitisha kauli iliyopigiwa mstari ukirejelea hadithi ya kifo cha Suluhu. Barua ile ilimfichulia siri si haba. Kwa hivyo swali hapo ni lipi? Majibu unapaswa kuangalia majibu yepi?
Vile hiyo barua ili
Inasema
Ilifanya nini?
ilieleza kuhusu mambo.
Siri ambazo zilitokea pale. Kama gani?
Abigail
Suluhu aliua mama, aliua ndiye aliyeua mamake Abigail. Sindio? Suluhu aliua mamake Abigail.
Suluhu alinyakua shamba la kina Abigail.
Pia Bwana Suluhu alikuwa na ugonjwa.
Na kama.
Suluhu alitumia njia ya ufisadi ili kupata sijui alikuwa amefanya nini. Kuna kitu ufisadi.
Mzee alikuwa anaitwa nani? Alikuwa amechukua pesa za nani? Ndio maana alikuwa analeta maendeleo. Bwana Ngoma. Hakuwa analeta maendeleo kwa sababu alikuwa anajaribu kumlipa nani? Bwana Ngoma ambaye alimpa pesa za kampeni.
Bwana Ngoma.
Tunafahamishwa kwamba kitambo Bwana Suluhu alikuwa anauza makaa.
Pia alikuwa na mahusiano na wasichana wa chuo kikuu.
Vizuri. Matatizo katika asasi ya ndoa. Suluhu anasababishia mkewe uchungu kwa kutengana naye na kupata fursa ya kuzungumza naye. Anamsababishia mkewe uchungu wa kutengana naye na hapati fursa ya kuzungumza naye. Pia kuna ukatili wa Suluhu. Alimuua mamake Abigail. Anamkumbusha kazi yake ya kuuza makaa iliyofikia hatima ya ghafla. Na kisha akatoa ubunge kwa mbinu azijuazo. Ndio ulikuwa unasema alitoa ubunge kwa mbinu azijuazo. Na tunaambiwa kuwa biashara yake ya makaa ilifikia hatima kwa sababu kulikuwa na nini? Ukataji wa nini wa miti ulipigwa marufuku, si ndio? Pia tunagundua uvumilivu wa Bi Suluhu. Amevumilia kwa ajili ya watoto na kuwalea, na wa kwanza amekamilisha darasa la 8. Amevumilia kwa ajili ya watoto na kuwalea, na wa kwanza amekamilisha darasa la 8. Pia tunaona uamilifu wa Bi Suluhu. Anasisitiza jinsi anavyompenda mumewe wala hajawahi kumwendea kinyume. Jinsi anavyompenda mumewe wala hajawahi kumwendea kinyume. Bi Suluhu anaonyesha dhamani ya ndoa ya kuweka siri kwa kumhakikishia mumewe kuwa hajawahi. Bi Suluhu anaonyesha dhamani ya ndoa ya kuweka siri na kumhakikishia mumewe kuwa hajawahi kutoa siri wala hatatoa siri hizo. Pia kuna ufisadi na kutowajibika. Tulizungumzia Suluhu haleti maendeleo kwa kuwa anawalipa wasichana wa vyuo vikuu na kula uroda nao. Anawalipa wasichana wa vyuo vikuu na kula nao uroda. Pesa anamlipa Bwana Ngoma aliyefadhili siasa zake. Pia kuna ushauri. Ushauri anamuasa akome tabia zake kwa kuwa hali yake ni bayana. Kwa nategemea hapo ni kuhusu ugonjwa, tukitaja tu ugonjwa. Pia Bi Suluhu anamshukuru kwa mema aliyomtendea kabla ya kubadilika. Hata anamkumbusha yale mema ambayo aliwatendea nani? Wazazi wake. Pia tunaona athari ya kutowajibika. Bi Suluhu analaumu mumewe kwa kifo chake anachotarajia kutokana na kukosekana nyumbani na uzinzi vinavyomletea msongo wa mawazo. Anamlaumu Bi Suluhu, anamlaumu mumewe kwa kifo chake anachotarajia kutokana na kukosekana nyumbani na uzinzi vinavyomletea msongo wa mawazo. Pia tunaona utamaushi, kutamau kama kukata tamaa. Bi Suluhu anakiona kifo kama suluhu, yaani anakiona kama suluhisho, kifo chake kama suluhisho. Hayo ni kama tu yale yaliyo katika hiyo barua, si ndio? Ni yale muhimu yamekukumbusha.